Magonjwa mengi ya binadamu yanayosababishwa na wanyama. Akizungumza kwenye kongamano la vyama vya madaktari wa wanyama na wale wa binadamu huko Kwale, mwenyekiti wa chama cha madaktari wa wanyama Kelvin Osore amesema kuna idadi ndogo sana ya madaktari wa wanyama walioajiriwa na serikali za kaunti, jambo linalolemaza juhudi za serikali kukabili magonjwa kama ya kichaa cha mbwa. Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi kutoka Kwale.
Wanachama wa vyama vya madaktari wa wanyama na wale wa binadamu wanafanya kongamano kaunti ya Kwale kujadili jinsi ya kukabili magonjwa yanayosambaa kutoka kwa wanyama hadi kwa binadamu. Chama cha madaktari wa wanyama wakitaka serikali za kaunti kuongeza idadi ya madaktari wa mifugo kwenye kaunti.
So it's very important for human health professionals to come with veterinary professionals, increase their capacity and knowledge, and update our knowledge on rabies, even as we reach out to the community in the region.
Zile idara za matibabu ya wanyama katika kaunti hazina madaktari wa kutosha, na hili jambo, hili swala limedhuru, lime affect international trade, limesababisha kudhibiti magonjwa kama rabies, magonjwa kama FMD imekuwa changamoto kubwa. Pia tungetaka kusihi serikali kuu, serikali the national government, kuhakikisha kwamba wameangalia maslahi ya madaktari wa wanyama. Kwa mfano wale interns wa madaktari wa wanyama hawalipi pesa ambazo wanafaa kulipwa.
Ugonjwa wa kichaa cha umbwa ukiwa mojawapo wa magonjwa sugu ya wanyama hadi binadamu, serikali imesema inapania kuuangamiza kufikia mwaka 2030. Serikali pia ikisema itatoa chanjo kwa ng'ombe milioni 22 nchini ili kuangamiza magonjwa ya foot and mouth na PPR.
Serikali imetoa chanjo 5,000 ili tuweze kuchanja mbwa hapa Kwale, pande za bonde la Ufa, huko magharibi na hapa kati, sehemu za kati za Kenya ambapo mnajua kwamba tumekuwa na visa vya kichaa cha mbwa hapa Juja, Thika area.
Rabies iko kwa ile category ya neglected diseases kama ugonjwa ya trypanosomiasis. Kentech iko katika nchi ku control na ku eradicate tsetse fly na ile ugonjwa inakuwa transmitted na tsetse fly.
Wafugaji nyanjani wakitakiwa kutafuta huduma za matibabu kwa mifugo wao kutoka kwa madaktari waliohitimu na kuidhinishwa na bodi ya madaktari wa mifugo.
As government we have developed the livestock bill ambayo itakuja kusaidia wananchi kuweka mikakati katika sekta zote na value chain zote, ili kila mtu ambaye anaweka investment zake kwa mifugo aina yoyote aweze kupata manufaa.
Wakulima ya kwamba mkipata mtu anajiita daktari wa mifugo, uhakikishe ya kwamba huyo mtu amehitimu na uhakikishe ya kwamba huyo mtu amekuwa registered na Kenya Veterinary Board. Unaweza kuhakikisha hivyo kwa kumuuliza kitambulisho, kwa vile madaktari wote wenye wanaenda kwa wakulima wako na vitambulisho.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.